Lakini katika tukio jingine la pili ambalo lilikuwa ni tukio la simanzi, siku ile ile ya Jumatatu alfajiri, bali tunasema ni asubuhi, lakini ile ilikuwa ni alfajiri hasa ya kuzaliwa, ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikufa. Na hapa inaonekana upacha wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumatatu ndio kazaliwa, siku hiyo Jumatatu ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu amekufa sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa mfungo sita ndio Mtume Mwenyezi Mungu kazaliwa, mwezi huu wa mfungo sita ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu kafa sallallahu alaihi wasallam. Bali anasema Anas ibn Malik, siku ya Jumatatu tumeshapanga safu kwa ajili ya kusali salatu alfajiri. Abu Bakar ashatangulia, ameshaweka safu vizuri. Mara tunaona pazia linafunguliwa, tukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama ilaina, Mtume Mwenyezi Mungu akatutazama kisha akatoa tabassam. Abu Bakar akataka kurudi nyuma, ajua Mtume Mwenyezi Mungu anatoka kwa ajili ya kusalisha. Mtume akatuashiria, kamilisheni swala zenu, akafinika pazia lake. Ilikuwa baadhi ya masahabi ambao wamesali msikitini siku ile, siku ya alfajiri, kwenda mara ya mwisho wanamtazama Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa hai sallallahu alaihi wasallam.